Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani kati ya wanufaika katika madhabahu ya Bethania naweza nikajihesabu ni namba 1.
Amen.
Na pia nilifika hapa kimiujiza. Yaani hata sikujua ni namna gani imekuja ikanigeuka ikawa ni mimi. Mimi nilikuwa ndani ya basi siku moja nikawa nalalamika, nasema dadangu anaumwa kweli, sijui nitafanyaje, sijui nini na nini. Pembeni yangu kulikuwa na dada mmoja ambaye alikuwa anaabudu hapa, Mariam. Da Mariam yupo?
Leo hajafika.
Hajafika. Basi akaniambia, bwana, kuna mchungaji wangu anaombea. Kipindi hicho baba ni mchungaji, alikuwa hajawa bado bishop. Akaniambia nikupe namba yake. Akanipa namba, na mimi siku sita nilipofika nyumbani nikampigia baba. Nikajitambulisha, nikamwambia na mgonjwa. Baba akusita naye akaanza kuombea mgonjwa. Lakini baba akaniambia, kwa nini usimlete huku kanisani? Akiombea huku kanisani ndio vizuri. Basi mimi nikafunga safari. Nikaja na mgonjwa. Wakati na mimi mwenyewe ni mgonjwa, tena nilikuwa mgonjwa kweli. Ila sasa ugonjwa wangu nilikuwa naufunika kwa sababu ya kumuona dadangu anaumwa zaidi. Basi tukafika, wakati anaombewa mimi nikawa najisikia vibaya zaidi. Nikamwambia baba, naomba uniombee. Baba akaniombea, nilikuwa na pressure mbaya kweli kweli. Nilikuwa nikiamka asubuhi na meza madawa, yani hayaelezeki. Na meza madawa mengi sana. Kiganja kimejaa. Baba akaniombea, akafuta magonjwa yote kwenye mwili wangu. Basi ile pressure ikaisha, na sasa hivi na miaka 4 sijagusa dawa ya pressure hata hii, hata moja.
Hallelujah.
Na kuanzia hapo, jamani niwaambie kuna faida ya kubaki kwenye madhabahu ambayo unapona, ambao unaombewa, unapona, unapata au uchumi wako unasimama. Yaani kuna faida. Mimi nimepata faida kwa miaka 4 ambayo nimekaa. Nilikuwa nikifanya biashara baba kwa vyombo vya kukodisha. Sasa hivi mimi nakodisha vyombo. Sasa hivi mimi nina vyombo vya kwangu mwenyewe.
Amen.
Nilikuwa sioni hela.
Amen.
Hela naziona na uchumi wangu umepanda.
Amen.
Kwa hiyo kupitia madhabahu hii, kupitia maombi ya watumishi ambao Mungu amewapa baba na mama, maisha yangu yamebadilika. Nilikuwa ninakuja kanisani peke yangu, sasa hivi nakuja na familia yangu. Baba, naomba usimame.
Hallelujah. Amen. Amen.
Baba simama.
Mme wa mzee wetu wa kanisa. Hallelujah.
Amina.
Nimemwona na Kevi.
Kevi.
Yes, na mtoto wao yule pale.
Amina.
Hallelujah, hallelujah. Nimezungumza habari ya shukrani. Unaweza ukamshukuru Mungu kwa kadiri unavyojua wewe. Huyu mama baada ya kuponywa, shukrani yake ya kwanza ambayo alifanya ni kupamba madhabahu. Kabla hatujaweka hizi stika, alikuwa anapamba kwa vitambaa, kwa gharama yake, kwa pesa yake. Na baada ya hapo Mungu akaanza kumfungulia biashara zake. Magari yote alikuwa shauza, anatumia daladala. Mungu akaanza kurudisha magari, hivi anakuja na usafiri wake tena. Baada baba kuona hivyo, naye akasema na mimi nakufuata huko huko. Hivi baba naye yuko mahali hapa, mtoto yuko mahali hapa, baba ni mzee wetu wa kanisa mahali hapa. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi mengi.